Jina yangu na sitaenda kwa namba ya simu. Juu kama unaona na kufurahisha kwa hiyo TikTok, watu wengi wanasema mimi namfurahisha. Ukifurahisha mimi sitasema jina na sitasema namba ya simu. Ukiona nakufurahisha wewe nitumie pesa, unaona namba yangu. Naongea tu. Juu hakuna masaidizi watu wanatusaidia. Naongea kwa huyu mwenye ameongea mambo ya agenda ni ukweli. Leo nasikia na nataka kuongea. Sisi wenyewe tumeshaishi kupiga kura, tumeshaishi kupigia Wakikuyu kura. Miaka enda rudi, wakati ya Kenyatta tumepiga Wajaluo, sisi tumepiga kura. Sisi hata tujaona hata mwenye ametupea ama wametusaidia hata kupiga Wajaluo kura. Hapo nimekuambia mwenye amesema hiyo kitu umefanya, hata sikuwa nataka kuongea na nitaongea. Sisi tunaishi kupiga kura usiku na mchana, miaka mingi kienda, hata kama bado sijazaliwa tunapigia tu Wakikuyu kura. Sisi wajatupigia kwa nini? Wana asanti, wana asanti. Kila siku tunaenda kupigia Wakikuyu kura. Wakikuyu muona hata asanti. Na ni kweli umefanya penye uchungu yangu iko. Tumesha piga kura hata kama bado mimi ni mdogo, hata kama sijazaliwa. Tumepiga kura, tumepiga sisi Wajaluo na si Wajaluo. Sisi tukisema yes inakuanga yes, tukisema no, Jaluo akisema no ni no. Na Jaluo akisema yes, Jaluo atakupigia kura. Lakini tukisema tutakupigia, na sisi tumezidi kupigia nani? Ruto nani huyu nani Kibaki. Wakati Kibaki Raila alisaidia Kibaki, kama Kibaki ako kwa wheelchair, Kibaki hakuwa anaweza. Na yenyewe Raila Amolo Odinga roho yake ni mzuri sana. Roho ya huyo baba ni mzuri sana. Wakati Kibaki alikuwa kwa wheelchair, sisi mwenyewe baba akisema penye baba naenda ametosha, penye baba naenda Kibaki ametosha, penye baba ameenda Kibaki ametosha. Na kweli Wakikuyu nyinyi muona asanti. Nasema muona asanti Wakikuyu. Saa hii mmetugeuka, hata sisi bado tutageuka nyinyi. Wacha msimame, mtajua Yesu ni Bwana. Mtajua Yesu ni Bwana. Wacha hata nyinyi msimamishe. Tena saa hii raundi inakuja. Mkipiga mkiweka watu wengi, mtaona penye tutaweka kura, mtaona tutaki kusema. Sisi hata mtashangaa penye tutaweka kura. Sitasema na mimi najua kwa akili yangu hii penye sisi tutaweka kura, na mtajua kumbe Yesu ni Bwana. Juu kila siku mmesahau wai sisi Wajaluo kupigia nyinyi kura. Hata nyinyi hakuna siku nyinyi Wakikuyu cheseni na sisi. Hata kama saa hii biashara yenu kubwa saa hii imefungwa. Saa hii biashara hadi uende wapi, uende town, uende wapi, Wakikuyu saa hii wanalia. Biashara zao zimeanguka. Na sisi tutazidi kupigia watu na watu wataki hata sisi kupea sisi mkono. Tutapigia Wakikuyu kura. Saa hii Kenya, namwambia nyinyi saa hii Kenya imebadilika. Na mtasema mama mwingine alikuwa anaongea hapa. Mama mwenye hata hana hata maelekeo. Mtajua sisi, mtajua kumbe Wajaluo ni Wajaluo na Wajaluo ni Omena na Wajaluo ni Oyoro. Wajaluo wakisema yes ni yes na wakikataa wamekataa. Mtajua raundi wa Kikuyu penye mtaweka kura. Mtajua mwenye tutapea kura hata mtashangaa tu. Mwenye tutataka huyo mwenye tumtaki ndio mtaona kura tutamwagilia yeye na mtaona uzuri mimi naongea tu hivi na mimi niko na roho ya kuona, msinione hivi. Msinione hivi. Juu Wakikuyu wana hata santi. Raila Amolo Odinga amesaidia Kibaki. Tena ndio hii wakati tena ya nani? Ya Uhuru. Tena tumeweka mkono tumepigia Uhuru. Hata muona asanti jameni. Nyinyi Wakikuyu muona asanti. Asanti itatoka kwa Mungu, haina shida. Hata nyinyi mtajua Oyoro ni Omena, Omena ni Oyoro. Naongea. Nimetoka kwa hiyo jambo. Naongea kwa hii jambo yetu saa hii. Penye William Ruto anatupeleka, Samoei Ruto. Saa hii Kenya penye tunaenda, msifikirie saa hii tunaenda mahali pazuri. Na msione tunaenda, wote tu mkae tu. Mnakaa nyinyi wa Kenya sijui mnakaanga aje. Muone hii Kenya penye inaenda. Hii Kenya si ya kitambo tulikuwa tunafikiria. Hii Kenya saa hii imebadilika. Na msifikirie ni saja kuongea ama ni uongo. Saa hii Kenya hakuna pesa, hakuna kazi. Mtu anatembea, mwanaume anatembea usiku na mchana na hakuna kazi. Unaona mtu anavaa vizuri unafikiria anaenda kwa ofisi, hakuna penye anaenda, hakuna kazi. Na William Samoei Ruto, peleka tu penye unataka kutupeleka. Peleka tu. Peleka tu na sisi tunakuona na hii macho yetu hivi. Hizi macho yetu natulika penye unaenda. Unajificha ukienda Kenya za nje, unarudi tena unajificha. Na sisi tunakuona tu sisi raia. Ukisahii sisi ni Wakale. Saa hii ukienda hii Kenya Power, saa hii hata mimi juzi nilienda Kenya Power. Wakale ndio wako tu, Wakale ndio wako kwa Kenya Power. Tena hata wajui kuongea Kiswahili. Sijui walitoka mashamba ama walitolewa mashamba, but Ruto amepata kazi kujeni tu. Walisema tu Ruto amepata kazi kujeni tu. Juu saa hii kwa Kenya Power saa hii Wakale ndio wako wengi, hata wajui Kiswahili. Hata wajui Kiswahili. Mimi mwenyewe nienda juzi nipeleka hizi mguu zangu, hata wajui Kiswahili. Tena hata wajui kudumia mtu hapo. Hata wajui Kiswahili. Sasa nakwambia William Samoei Ruto, ulikuwa unachukua hii kiongozi.
Weka tu kabila yako hapo. Na sisi wenyewe tumekosa kazi, hata una haya. Una haya Samuel Ruto, una haya. Nakwambia hii Kenya hii ni sisi na Mungu ndio tutaomba. Hii Kenya sisi wenyewe raia Kenya mzima tuombe Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anajua vile atatuondolea huyu mtu. Huyu mtu tu ni Mungu mwenyewe. Na msipoomba Mungu, huyu mtu atatoka kwa kiti. Huyu Samuel Ruto ni kuomba Mungu. Mungu mwenyewe ndiye atapigania na yeye. Mimi hata leo nimesema, kila siku nasema huyu mtu ni dikteta na huyu mtu atatoka vile mnafikiria. Huyu amesha nyanyasa watu huku na huku, atatoka kwa kiti na bado ataongeza miaka. Huyu Samuel Ruto, nyinyi mwenyewe sipotoka Kenya mzima tuombe Mungu. Bila tuombe Mungu hata mwezi mmoja bila kukunywa, bila kukula, bila kukunywa maji. Tuombe Mungu Kenya mzima huyu saitani atoke kwa kiti. Bure hatatoka kwa kiti. Huyu saitani atatoka kwa kiti, atameza watu kumeza. Saa hizi umeona Shakahola saa hii tena imetoka tena na ilikuwa imefunga. Tena Shakahola saa hii wanataka kuua watu kuua. Bado majani bado tena amenyamaza tena, mtasikia majani kwa barabara itatokea mjai kuona. Bora msione na msifikirie hii Kenya saa hii penye tunaenda. Wewe mwenyewe na Mungu saa hii, wewe mwenyewe na Mungu yako. Saa hii Kenya usifikirie ni ile ya zamani ama wakati ile ya Kibaki ama wakati wa Uhuru. Saa hii huyu mwenye yako huyu sio mtu wa Mungu, na nasema kama niko sasa hivi, huyu si mtu wa Mungu. Samuel Ruto si mtu wa Mungu. Juu kama angekuwa mtu wa Mungu, hivi vitu inafanyikana hivi, angekoma hizi maneno, vitu inafanyikana kisheria kiume, ingekuwa inafanyikana saa hii, lakini yeye hawezi kuongea juu anajua hizi vitu maneno. Samuel Ruto hawezi kuongea juu anajua hizi maneno, anajua. Huyu Samuel Ruto anajua hii maneno. Wakenya, msipoomba Mungu sijui tutaenda wapi. Msifikirie tuko Kenya gani na hakuna pesa. Wewe mwenyewe unaoga vizuri, unaenda kazi, kazi yenyewe huwezi kufika juu hakuna kazi. Huko ameshapea kabila yao iko huko. Nyinyi mnakaa tu hapa hakuna kazi. Na bado msifikirie hii Kenya ni yetu. Hii Kenya tuwachia Mungu. Hii Kenya tunawachia Mungu. Aya, nataka kuenda kwa ajenda hii ya huyu Susan Kihika, huyu mama ambaye tulikuwa tumependa tukifikiria ataleta maendeleo. Susan, nakwambia hakuna maendeleo umeleta, hakuna. Ile saa hii unaona watu wamekosa kazi, Wakikuyu wamekosa kazi, sisi wamekosa kazi. Huna hata huruma. Wewe mama, nakuambia kweli, hata kama ingekuwa wewe ni mama Mungu kweli, jameni, si ungekuja hata ungeteremka usikie ni Wakenya wanataka aje, wana Kenya wanataka aje. Wewe mama, wewe Susan Kihika, Susan Kihika, wewe mama, nakuambia endelea kula kula, miaka imebaki 3, kula, endelea kukula, utajua vile utatolewa hapo juu wewe huna huruma. Saa hii wababa wa vijana hawana kazi, wa vijana ndio hii saa hii hata wakienda kufanya pale Lake Nakuru pale samaki, ndio hii wanashikwa, wanapigwa risasi. Sasa hii Kenya tunaenda wapi? Hii Kenya tunaenda wapi? Hakuna. Sasa watu mwenye mlipea kutoka Samuel Ruto kupewa Susan Kihika, hao watu ni dikteta wote, mpaka MP mpaka MCA, hao wote ni dikteta. Ndio nakwambia sasa, saa hii ni Mungu tutaomba. Saa hii ni Mungu. Juu usifikirie hawa ni kiongozi, hawa si ndio viongozi mwenye mnaona tunataja jina yao. Hawa si viongozi. Hawa si viongozi, mfikirie tunataja hawa. Hawa wana tu huruma na binadamu, wana hata huruma kidogo, hata wataki kusikia mtu akilia, hata wanajua hao si wa Mungu hawa. Hawa si watu wa Mungu vile mnafikiria. Tutaongea kesho, tuko na nyinyi. Asante.